Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Ameweza pia kutia neno kuhusiana na issue ya Jux siku ya jana na Priscilla. Issue ya Jux na Priscilla. Na Mange Kimambi ameposti kwenye akaunti yake na kusema kwamba alishasemaga kitambo sana kuhusiana na issue ya Jux na Priscilla, hii sherehe ambayo alifanya siku ya jana, lakini pia alizungumza kuhusiana na ujio wa familia ya Priscilla Tanzania na akasema kwamba anawatakia heri maharusi, ndoa njema, ila watoto wa siku hizi jamani, unaolewa na jamaa umemjua siku mbili, akaweka emoji za kulia. So Mange Kimambi anachokisema ni anamuonea huruma sana Priscilla kwa sababu ni kama amekurupuka. Anaolewaje na Jux ambaye kamfahamu ndani ya siku mbili tu. Huyu akaja akasema kwamba hakuna formula kwenye haya mambo, wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa. Huyu akasema pia kwamba God's will always make everything easier. Huyu akasema pia kwamba umeongea ukweli aisee, kwa sababu kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba umemaliza, kwa sababu kwamba umeona muda wa kudeti miaka mingi mambo ya kizamani. Anasema tunachoangalia sasa hivi ni upendo, kwa sababu kwamba fact, kwa sababu kwamba blessed, kwa sababu kwamba God's will will always okay, amerudia. Huyu akasema pia kwamba sasa hawa wa kukaa nao miaka 20 mbona hawaoi? Anasema si bora kuolewa na wa siku mbili. Of course kuna wanawake wanakaa na wanaume miaka na miaka lakini hawaolewi. So kipata mtu ambaye hata mmeonana mchana jioni akakwambia kuoe, hakuna shida, kwa sababu kwamba kabisa akili kubwa, kwa sababu kwamba tena angekaa mwaka bado angesema tulisema hata muoa binadamu kweli tumeumbiwa kuongea, sio tuhusu walai. Kwa sababu kwamba mimi nilikaa kwenye mahusiano miaka 5 na sikuolewa, jamaa akaja kuoa mtu wa miezi 6 tu, huogopi? Kwa sababu kwamba binadamu hawana jema, ukiwa vibaya kwamba ukiwa vibaya utachelewa kufika. Yakasema kwamba yani hata masaa 28 iko poa tu. Kwa sababu kwamba ni siku 3 kapropose ndoa tunayo, kwamba ni siku 3 kapropose ndoa tunayo, kwamba miaka 15 ndo nini kupotezeana muda tu. Huyu sijui ameandika madudu gani. Kwa sababu kwamba umenena mdogo wangu, mtajuana ndani ya ndoa kama amewezana au la. Na ili kufikia mapenzi lazima kuwe na subira, anasema ndo muhimu. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani mkicomment bila kumtolea mfano mtu mwingine mtajisikiaje? Huyu akasema pia kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba tena mkikaa sana mnajuana mapungufu yenu mnaachana. Kwa sababu kwamba umeona kwa sababu kwamba wewe auolewe hata Huyu akaja akasemaje? Huyu akaja akasema si ndo hapo sasa jamani, watu wanakaa kwenye mahusiano miaka mingi na hakuna ndoa. Kwa sababu kwamba kwa kweli maana mtu atakaa na mtu kwa miaka 20 na asioe vile vile. Cha msingi muelewane tu, na kuna vitu vingine Mungu ndio hupanga. Huyu akaja akasema kwamba ndo hapo sasa, kwa sababu kwamba ndoa huandikwa kwa Mungu Bwana. Anasema kwamba na sio binadamu. Akaja akasema kwamba yani kama mimi miaka 8 na hadi nao bado naona hana mpango kabisa wowote, hata siku mbili, kwamba hao hata siku mbili hawana na tayari wameshaoana. So huyu hapa anasema kwamba yeye ana mpenzi wake miaka 8 sasa. Lakini anaona jamaa yani hana hata mpango wowote kabisa. Ni kama anarukaruka tu. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akasema pia kwamba ukosagi la kuongea Zuchu uko na Diamond Platnumz almost miaka 5 sasa, unamuita king'ang'a. Unataka nini lakini we Chikonda? Huyu akasema kwamba eti Chikonda, kwa sababu kwamba yani Mange ana oppose kila kitu jamani ka. Kwa sababu kwamba yupo kwa ndoa na kwamba yupo kwa ndoa au wanazini. Huyu akasema kwamba eti Chikonda. Umejua kunichekesha. Kwa Kwa sababu kwamba wadhinifu ndio maana akasema wapo kwa mahusiano zaidi ya miaka hiyo 5 lakini no ndoa. Si bora huyo wa siku 2 kupata stara ni kiarari. Huyu akaja akasema pia kwamba Maichikonde. Huyu akasema pia kwamba nimecheka sana jamani, Mange Kimambi hajui hata anataka nini aisee. Wacha watu waoane bwana, kikubwa upendo. Huyu akasema pia kwamba mwenyewe muulize babu watoto wake waliojuana miaka mingi kabla ya ndoa bado wako pamoja. Anasema kwamba kuongea mbali vitendo mbali. Yakasema kwamba tu badi binadamu bwana hawanaga jema, ukikaa muda maneno, ukiolewa kipindi kifupi maneno, yani kelele tu. Vitu vingine jamani viwapitage, muachieni Mungu, ni jambo jema, tuwaombee dua. Kwa sababu kwamba mimi na Mange Kimambi tunafanana, huwa nakataa kila kitu, pia itakuwa Mange Kimambi ni ndugu yangu kabisa walai. Kwa sababu kwamba sijui huwa Mange Kimambi anataka nini, yani ni kupinga tu kila kitu. Yakasema pia kwamba tunaita Mange Kimambi sasa hivi kwamba na kuitia Mange Kimambi sasa hivi wewe wa kumuita Mange Kimambi Chikonda. Yakasema pia kwamba yani ukiolewa umekurupuka, usipoolewa unaitwa king'ang'a, yani sijui hata tufanyeje. Yakasema kwamba hataki watu wapendane huyu sababu yeye hamalizagi mwezi kwenye mahusiano. Kwa sababu kwamba linapokuja swala la ndoa Mange Kimambi lazima awe negative thought kidogo. Tutambueni hilo. Huyu akasema pia kwamba umeongea kwa uchungu sana. Huyu akasema pia kwamba hii ndoa haihitaji mbwembwe. Mimi nilijua kwamba anasema kwamba mimi nilijuana na mke wangu wiki moja tu nikaanza process za ndoa. Baada ya mwezi nikaoa. Sasa ni mwaka wa 7 huu. Kwa sababu kwamba nina muda na kwamba nina muda wa kukuelewesha, kwani last interview na Wasafi ilikuwa lini, na alisema mwenyewe wapo kwenye mahusiano ni kwa mwaka wa 4 sasa. Anasema kwamba ndo akaomba waongee na bosi wao kuwa yuko kwamba yuko next door amuoe. Anasema ikiwezekana wafanye kabisa na kampeni bosi amuoe mtoto wa watu. Anasema this means alianzisha mahusiano wakati Tanasha Donna Oketch ana mtoto wa mwaka. Anasema kwamba jamani, inatakiwa tena niwape hapo information zingine. Yakasema kwamba bahati inakujaga mara moja tu. Anasema chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Uchunguzi tunawaachia serikali.